Chadema Tandale imerudi CCM. Chadema Tandale marejeo haipo tena, imekufa. Ndugu Jabali, ongea na hadhara hii kidogo.
Mabibi na mabwana, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru Mheshimiwa Idi Azani, mjumbe wilaya. Nashukuru waheshimiwa viongozi wa kata. Nashukuru Mheshimiwa diwani. Nashukuru mgombea udiwani ndugu yangu Saidi, mgombea wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mkunduge. Ndugu zangu wananchi wa Mkunduge, nimeamua kwa ridhaa yangu, sijashawishiwa na mtu yoyote wala sijaenda kuomba sehemu yoyote. Nimeamua kurudi Chama cha Mapinduzi kuja kufanya kazi na vijana wenzangu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nataka niseme neno moja. Katika chama nilichokuwepo, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wanagombana, wanasema huyu amekula pesa, huyu amekula pesa. Hivi wewe hicho chama utakiamini? CCM oye! Chadema Tandale kwisha habari yao, kwisha habari yao. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Nipo Mkunduge, ni mkazi wa Mkunduge. Nitashirikiana na uongozi wa Mkunduge usiku na mchana kuhakikisha Saidi Mrisho anapita katika nafasi ya mwenyekiti. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, mimi napenda sana maiki kwa sababu naongea sana kwenye maiki. Naomba nirudishe kwa Mheshimiwa Idi Azani aweze kuendelea na itifaki nyingine. Asanteni sana, nashukuru sana.
Sana. Karibu sana wewe na wenzako. Katika kundi hili kuna kiongozi wao Mustafa, mnamfahamu huyu? Chadema eh? Ameamua kurudi nyumbani na sisi tunamkaribisha kwa mikono miwili. Ndugu Mustafa, salimia na wewe.
CCM oye! CCM oye! Nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii kwa sababu ni nafasi ambayo kwa upendo wangu nimeipata kwa ugumu au kwa urahisi, lakini na pia napenda kushukuru Mheshimiwa Idi Azani. Huyu ni mheshimiwa wetu ambaye tunamfahamu sisi toka enzi hizo. Wengi wao wananifahamu kama Mustafa Maliki, baba yangu alishakuwa kiongozi wa Kwatumbo, ashakuwa mwenye yani kiongozi wa Mkunduge. Mimi naweza kusema hamna kitu tunachokipenda kama wana Mkunduge. Wana Mkunduge tuna slogan yetu ambayo muifahamu. Tunataka muifahamu leo. Nikisema Mkunduge, sema akili zaidi, ushindani zaidi. Mkunduge! Mkunduge! Hiyo ni kauli ya wazawa. Tumezaliwa. Tumezaliwa. Lakini kati tumezaliwa, tunataka tukumbuke huu ni mji wetu. Kuna wengi watajinadi, kuna wengi wataongea yao, lakini tumebaki sisi wenyewe Wanyatandale. Baada ya uchaguzi tutabaki wananchi. Baada ya uchaguzi tutabaki wananchi. Lakini leo wananchi, naombeni niwapeni nafasi. Leo sikupewa nafasi kubwa kuongea. Mimi ni mwenyekiti wa shina la Mkunduge namba 6. Na katibu wangu yupo hapa, lakini kabla sijampa nafasi hiyo, naomba Mheshimiwa Idi Azani, mimi ni mtu mmoja ambaye napenda vijana. Kwenye nafasi ya vijana, Mkunduge leo imemtambulisha Saidi Mrisho Saidi. Huyu mtu muhimu sana katika maisha yetu. Wana Mkunduge, CCM oye! CCM oye! Tumekwenda kumpata kiongozi ambaye leo kesho atakuja kutupa muonekano wa vijana. Si kama vijana peke yake, mpaka kina mama. Akina mama leo unakuta mama amechafuka kiremba kwa ajili ya mikopo ya kausha damu. Tunajua hiyo.
Tunajua hilo. Watu wa kuzungumza hapa. Changamoto tunao katika mtaa wetu, wanawake wanakopa sana. Wanawake wanakopa sana. Kama hakuna mama, hakuna familia. Nani anajua hilo? Kama hakuna mama, hakuna nini? Mama yetu Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Msisahau kumchagua Saidi Mrisho na msisahau kumchagua Mheshimiwa Chifu, kwa maana Mheshimiwa Chifu ametuonesha nidhamu, ametuonesha yeye ni kiongozi anayetufaa katika maisha yetu ya Tandale. Chifu oye! Chifu oye! Hakuna kama Chifu, hakuna kama Idi Azani, hakuna kama Mama Samia, hakuna kama Saidi Mrisho. Just like a boom, just like a fire. Au sio? Asante sana.
Asante sana Mustafa, huyo utapata nafasi ya kuongea, mikutano itaendelea hii. Mradi umerudi nyumbani Chama cha Mapinduzi, nafasi utaipata. Ulisema kuna.
Hamidu Ismaili almaarufu Amadu. Sawa jamani, mimi sina kuongea mengi kwa sababu tuliokuwa naye ni kijana mwenzetu, mtoto wetu, kakuwa katika mikono yetu. Huyu akitukosea tunampiga hata vibao. Saidi umetukosea. Tunaomba tukampe kula tarehe hiyo. Tumemaliza.
Asante sana, asante sana ndugu zangu, nawashukuruni sana sana. Karibuni nyumbani, karibuni Chama cha Mapinduzi. Tupo pamoja, tutafanya kazi pamoja bila shida yoyote. Karibuni sana. Hao wamehamasika na kurudi Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, muda unakwenda, tumpe nafasi sasa mgombea wetu wa nafasi ya wenyekiti ndugu yangu Saidi ili azungumze na hadhara hii. Saidi Mrisho, karibu sana.
CCM oye! CCM oye! CCM safi! Kwa majina anaitwa Saidi Mrisho Saidi, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkunduge. Ndugu zangu wa Mkunduge, niliyesimama mbele yenu ni kijana wenu. Kwa unyenyekevu kabisa naomba kura zenu. Na kero zote za kwenye mtaa wetu, zipo changamoto ambazo mimi binafsi pamoja na wajumbe wangu tunaweza kuzitekeleza, lakini zipo changamoto ambazo serikali kuu itatekeleza. Endapo mtatupa ridhaa kwa kipindi cha miaka 5, naomba kutoa ahadi mbele ya umati huu mlokaa hapa, nitakwenda kujenga ofisi ya serikali ya mtaa wa kisasa katika mtaa wa Mkunduge kwa kupitia gharama zetu sisi wenyewe, sio kwenda kuomba kwa mtu yeyote, kwa sababu mfumo wa maisha yangu umetengenezwa na wana Mkunduge. Hivyo basi nitatumia mimi binafsi kama kuonyesha shukrani kwangu kuwatengenezea ofisi ya serikali ya mtaa wa kisasa. Vijana wenzangu, hii kwetu ni fursa. Kwanza kabisa niwashukuru viongozi wote wa ngazi ya tawi pamoja na kata na wilaya kwa kuweza kunipa dhamana kuweza kusimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkunduge. Nitahakikisha vijana wenzangu wote kuhakikisha kila kijana ataweza kupata fursa ambazo zinazotokana na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Fursa zote zitakuja kwenye mtaa wangu wa Mkunduge. Mama zangu, najua kuna makampuni mengi ya kausha damu yanawatesa sana. Nataka niwaambie basi, nawatolea hofu, hakuna mtu yeyote atakayenyanyasika kupitia mikopo katika mtaa wetu. Najua watu wengi wenye kampuni ya mikopo huwa wana kawaida, wanakopesha watu, Lakini baadaye kwenda kuwadai wanawadhalilisha. Sitakubali mama zangu mkwenda kudhalilika, nitahakikisha kuwasimamia, kila kitu kitakwenda sawa. Katika ofisi yetu ya serikali ya mtaa mkitukabidhi, hakutakuwa na huduma yoyote ya kununua. Huduma yoyote katika ofisi yetu itakuwa ni bure. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tusifanye makosa. Ikifika tarehe 27 mnichague mimi pamoja na wajumbe wangu wote ambao nilioambatana nao. Nne, nawaambia wakazi hapa sehemu tuliokuwepo kuhusu mto ambao tuzunguka hapa, nitahakikisha kwenye kipindi chetu sisi cha miaka 5 nitapambana na mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa mbunge kuhakikisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan analeta hela katika mtaa wetu wa Mkunduge kuhakikisha barabara zote za kiwango cha zege pamoja na mtaro wetu utakwenda kukamilika kwa kipindi cha miaka yetu 5. Lakini pia nazungumzia kwenye swala zima la ulinzi na usalama. Najua mnatujaribu, watu wengi mnatujaribu, lakini nitahakikisha nitasimamia vyema ulinzi na usalama katika mtaa wetu. Tutahakikisha mazingira yetu yatazidi kuwa safi, kila kitu Mungu akifanya wepesi, mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi. Hivyo basi mimi ikifika tarehe 27, ndugu zangu, mimi pamoja na wajumbe wangu naomba mtupe kula. Naomba mtupe kula sisi pamoja na wajumbe wetu. Tunawaomba sana mama zetu, wakazi wa Mkunduge wote tunawaomba mtupe kula sisi pamoja na ndugu zangu wote, nawaomba sana. Asanteni sana wakazi wa Mkunduge.